Shirika la ndege la Regional Air nchini wamefukuzwa kazi rasmi baada ya kukataa kusaini mkataba wa miaka 2 wa ajira mpya ambao wamesema kuwa mkataba huo ni kinyume na sheria za kazi kwa kuwa tayari walishakuwa na ajira ya kudumu. Aidha, hatua ya kufukuzwa kazi kwa wafanyakazi hao waliopo mjini Arusha kumetajwa kuwa ni baada ya kukaidi kusaini mikataba hiyo kwa shinikizo la kutaka kwanza kuzungumza na mwajiri wao ili aweze kuwafafanulia sababu za kusitishwa ajira yao ya kudumu. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anasimulia katika taarifa hii.
Wafanyakazi 23 wa kampuni ya ndege ya Regional Air nchini waliopo jijini Arusha wakiwa wamekutana kwa lengo la kujadili hatima baada ya kupewa barua za kufukuzwa kazi na mwajiri wao kwa kosa la kukataa kusaini upya ajira za mikataba, huku tayari wakiwa wako katika ajira za kudumu, jambo ambalo liliwashangaza kutokana na kutofahamu hatima yao ya mafao. Siku chache tu mara baada ya kupewa mikataba hiyo na kukataa kusaini na kukuta ofisi zikiwa zimehamishwa kinyemela, wafanyakazi hao walilalamika, jambo ambalo mkurugenzi wa Regional Air Hamza Mwapachu aliahidi kukaa meza moja na wafanyakazi hao.
Tuko kwenye hatua za mwisho za majadiliano na wafanyakazi hao kuhusu mikataba yao ya ajira.
Kauli hiyo ikawa tofauti kwa wafanyakazi, kwani walikabidhiwa barua za kufukuzwa kazi, jambo ambalo wameomba serikali iingilie kati mgogoro huo ili waweze kupata haki zao, kwani tayari wameanza kupata wasiwasi kutokana na kufukuzwa kazi.
Barua ndio kama hizi, kila mtu ana barua yake ya kufukuzwa hapa. Hakuna tatizo ambalo limekuwa resolved, yani kwamba limesuluhishwa. Kwa hiyo awe tu mkweli kwa umma, na tunaomba mamlaka husika watusaidie sisi tukiwa kama wazawa wa Tanzania. Haki zetu zinavunjwa, sheria za nchi zimevunjwa kwa kufuata sheria za nchi jirani, kitu ambacho ni practically impossible. Hatutaki na tunapinga.
Tulikuwa tunaomba serikali na mamlaka husika kuingilia kati jambo hili kutokana na kitendo hiki kinyama cha Kapteni Hamza Bakari Mwapachu kuwaachisha kazi sisi wafanyakazi 23 kwa kutetea haki zetu na haki za nchi yetu.
Akatutaka tuisign na tusipoisign basi akasema kwamba kila mtu atafute njia zake, kitu ambacho tunaona kabisa kwamba huu ni unyanyasaji wa wafanyakazi, ni kwamba ni kama vile anataka haki zetu za nyuma zipotelee tu huko.
Na alichofanya hivyo ni kwa sababu kubwa tumeamua kusimamia sheria za nchi yetu. Sasa tunaomba kweli mamlaka husika itusaidie kwa hili, kwa sababu tumeonewa, kwa sababu tunafuata sheria. Kama tusingefuata sheria ya nchi, na maana watu wote wa 23 wangekuwa kazini mpaka sasa hivi.
Katibu wa chama cha wafanyakazi cha mawasiliano, mitandao na usafirishaji TEUTA mkoa wa Arusha Ezekiel Materu ameomba mwajiri huyo akae meza moja na wafanyakazi kupitia vyama vya wafanyakazi.
Sasa kwa sababu ni haki ya msingi ya mfanyakazi kujiunga na vyama vya wafanyakazi, tunaomba mwajiri huyu aweze kukubali hivi vyama viendelee kuoperate, kwa sababu nia halisi ya vyama vya wafanyakazi ni kumsaidia mwajiri ili aweze kupata tija.
Wafanyakazi hao kwa sasa wanataka maelezo kuhusu hatima ya mafao yao baada ya kufanya kazi miaka mingi na kufukuzwa kazi bila kuwepo kwa sababu za msingi. Sechelela Kongola, TBC, Arusha.